Wajua shetani ni roho. Ndio sababu huwa nakuambia kwamba shetani hachomwi na maji ya moto. Shetani hafukuzwi, mapepo haifukuzwi na chumvi, mapepo haifukuzwi na nini? Na mfagio, kwa sababu ni roho. Na kwa sababu shetani ni roho, huwa anaona kile Mungu ameweka mbele yako, na ndio anatafutaga mbinu ya kukufanya usiweze urudi nyuma, ili usiweze kufaulu kile ambacho Mungu amekuwekea mbele. Sasa unaona hapa anatufanya kwamba tunamheshimu Mungu na kumwabudu Mungu katika vinywa vyetu, lakini mioyo yetu anatutenga na Mungu, kwa sababu ameona kile Mungu amefanya ama amepanga. Katika mstari wa 17 anasema ni muda kidogo uliobaki unaingia katika destiny yako. Ni muda kidogo uliobaki unapokea baraka zako. Ni muda kidogo uliobaki Mungu anaenda kukubadilishia jina. Ni muda hiyo hali ambayo umeiona imeinuka, shetani ameona kile Mungu amepanga mbele yako. Chuchumilia, haleluya. Tia nanga hapo hapo. Usikubali kuweka reverse gear. Hata kama na kuchapa vipi, hapo hapo tia nanga hapo hapo. Gear ni hiyo hiyo. Oh, haleluya. Ndio, hata kama panda mlima Josa ni hivyo hivyo, namba 1. Hivyo hivyo, mlima utaisha.